Yaani hivi sasa tukizungumzia ligi kuu soka Tanzania bara, tukizungumzia Kinondoni, alafu tukizungumzia KMC, timu ya KMC ina hali mbaya katika msimamo wa ligi. Ni kama vile mgonjwa aliyekuwa ICU na kupumulia mashine. Haimjui mtu anayekuja kumtazama, hamjui mtu aliyetoka kumtazama. Hali ni mbaya. Timu yao inatia huruma na inahitaji maombi. Mkuu wao wa habari ndugu yangu Khalid Chukuchuku ameshaomba kuombewa ili wanusurike kuteremka daraja. Wameshacheza michezo 7 ya ligi, wameshinda mchezo mmoja, wamepata sare mchezo mmoja, mechi 5 zote wamefungwa. Hii ni rekodi mbaya isiyovutia machoni wala masikioni. Nani kubeba msalaba huu? Ni swali wanalojiuliza watu wengi. Lakini mtu anayetazamwa na kunyoshewa vidole kama mbeba lawama ni kocha mkuu wa timu, Marcio Maximo. Imeanza minong'ono ndani ya korido za kikosi hicho kuwa kocha huyo raia wa Brazil aondolewe. Hii minong'ono inatembea sana. Sio taarifa nzuri kwa Maximo na baadhi ya wasaidizi wake aliokuja nao kutoka Brazil. Ni taarifa mbaya. Kesho KMC wako tena katika dimba lao la nyumbani, KMC Complex, kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni ratiba ngumu. Haijulikani kama Maximo anaweza kuwa sehemu ya watakaokaa katika benchi au ni vipi. Ni muda sasa wa viongozi kuamka. Sijui nini viongozi wetu wanawaza kuhusu hii timu, lakini nafikiri mabadiliko ya kwanza yaanzie katika benchi la ufundi. Hili ni andiko la Abdullah Mshindo Mkenge. Mimi ni Justa Julius. Endelea kutufuatilia PMTV kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Sahau pia TikTok.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.